Wale wenzangu na mimi watoa nisipate, yani unatoa afu upate. Hebu isikilize hii ambayo nimekuletea siku ya leo. Bwana Davido ambaye ni star wa muziki toka nchini Nigeria, of course wanamfahamu kwa sababu amefanya makubwa na mpaka sasa bado anazidi kufanya makubwa. Leo ameweza kututhibitishia kwamba yeye alikuwa anatoa mizawadi alafu yeye akawa hapati. Sasa leo kutoka nchini Hispania, tasnia mbili zimegongana. Hapa nazungumzia tasnia ya muziki lakini pia tasnia ya mpira. Star wa muziki kutoka nchini Nigeria Davido ambaye nimekutaarifu hapo mwanzo, leo amepokea bwana bonge moja la zawadi. Nasema leo kwa sababu ni usiku wa kuamkia leo, kutoka kwa star wa mpira kutoka nchini Hispania pale. Nazungumzia klabu ambayo anacheza ni Atletico Madrid. Hapa namzungumzia Memphis Depay. Of course yes, Memphis tunafahamu kwamba naye pia alikuwa ni mwanamuziki lakini baadaye akaachana hiyo tasnia akaingia zake kwenye tasnia ya mpira wa miguu. Sasa Davido alihudhuria birthday party yake pale nchini Hispania, akaenda kujumuika miongoni mwa wale ambao walihudhuria birthday party ya Memphis Depay. Sasa yeye kabahatika bwana, katika orodha ya watu ambao walipewa zawadi, Davido ni miongoni mwa watu ambao walitunukiwa zawadi kubwa. Of course ametunukiwa zawadi ya saa ya aina ya Rolex. Of course wale ambao wanaifahamu Rolex watakuwa wanajua namna ambavyo thamani zake zinavyokuwa juu zaidi. Sasa Davido haijaishia hapo. Baada ya kuchukua ile zawadi kubwa kutoka kwa Memphis Depay, alivyopanda kwenye stage kuichukua, yeye akasema bwana amefurahi sana. Akazungumza maneno ambayo yalisadikika kwamba ni amefurahi sana na anashukuru sana kwa hicho ambacho amekipata kutoka kwa Memphis Depay, kwa sababu haikuwa kawaida yake. Mara zote amekuwa akitoa zawadi alafu yeye akawa hapati. Sasa ni for the first time anapata zawadi kutoka kwa mtu na yeye akaenjoy. Sasa imagine wewe kila siku unatoa alafu upati. So mbali na ustaa, mbali na utajiri alionao Davido, lakini pia alikuwa anatamani siku moja aweze kupata zawadi. Sasa leo kazawadiwa na Memphis Depay. Of course ameongea mengi kuhusiana na namna ambavyo yeye amefurahi. Lakini pia nikukumbushe kingine, Davido hapo hapo aliongezea kwenye Insta story yake akasema bwana yeye amefurahi, lakini akasema jamani, vipi kama kaweka swali, nilikosea kuwa mwanamuziki, pengine ningekuwa mchezaji ama vipi? Ni kama mshikaji naye pia alikuwa na tasnia mbili, kwa maana ya kwamba alijaliwa vipaji vya aina mbili, mpira pamoja na muziki, lakini of course yeye kajikita sana kwenye muziki akaondoka. So ni kama alikuwa anauliza in term of jokes kwamba jamani, vipi huku nilikosea? Kwa hiyo niyo kutoka nchini Nigeria, of course mshikaji kaupiga mwingi. Kwa hiyo na wewe jifunze hii kitu kwamba sometimes kama una mtu anakupatia au unaweza kuzawadia, zawadia tu. Hata tajiri unaweza kumpa chochote kile ambacho wewe unacho. By the way, mimi naitwa Tony Skills, of course hii nimekupatia kutoka Bwigane TV pale, nenda ukaangalie na mengine mengi ambayo nakudondoshea kiburudani. Bye bye, till next time kwa taarifa zingine.